Degenerative disc disease ni uharibifu wa diski katika uti wa mgongo. Changamoto hii imekuwa ikiwakumba watu wengi sana. Hizi ndizo sababu ambazo hupelekea changamoto hii kuwakumba watu wengi sana. Jambo la kwanza ni umri kwenda. Watu wengi umri ambao umeenda wanapata changamoto hii kwa kiwango kikubwa sana. Majeraha kwenye uti wa mgongo ni moja ya changamoto au ni moja ya sababu inayopelekea kadhia hii kuwapata watu wengi sana. Lakini swala la kurithi, watu wengi wamekuwa wakipata changamoto hii kutokana na vinasaba, kurithi kutoka kwa wazazi wao. Lakini pia sababu nyingine ambayo inapelekea changamoto hii ni obesity, yani unene wa kupita kiasi, huwa unaathiri kwa kiwango kikubwa maeneo ya uti wa mgongo. Lakini jambo la mwisho ni uvutaji wa sigara. Wale watu wengi ambao wanapenda kuvuta sigara, sigara hupelekea kuharibu mzunguko wa damu na hata kupelekea damu hii kutokufika katika maeneo ya diski na kupelekea changamoto hii kubwa kuwakabili watu wengi sana. Sasa hizi ni baadhi ya sababu tu. Sijui kama naongea na wewe ambao umeanza kuziona dalili hizi za uharibifu wa diski katika uti wako wa uti wa mgongo. Kama umeona dalili mojawapo, hakikisha kwamba unawasiliana nami niweze kukusaidia kupona changamoto yako. Changamoto hii usijisumbue kwa kuanza kutumia dawa za maumivu au sindano za maumivu, hazitakusaidia kwa namna moja ama nyingine. Chukua hatua sasa kwa kuchukua namba yangu kwenye bio na kunipigia simu niweze kukusaidia kupona changamoto hii.